Mstahiki Meya na mkurugenzi, tunapahitaji pale ili tuweze kuanza kazi, lakini manispaa kwa maana jiji na umoja huu huwa mnazungumza kila siku, mfikie hatua sahihi. Lini mwanze, bado kitu gani, na je, mnaongeza nguvu zenu ili tuweze kukamilisha. Hawa waondoke hapa, tubomoe hapa, liwe ni eneo la matumizi mengine. Kwa tukishakamilisha pale, haya majengo hayatakuwepo. Nataka niagize jiji ni mifereji ya maji ya taka yanayotoka huku ndani pamoja na maji yatakayokuwa yananyeshea mvua na kutiririka, yaandaliwe utaratibu yaende kwenye mifereji maalum ya kwenda mtoni badala ya kuwa inaingia kwenye miji ya watu hapa. Lakini muhimu sasa muhakikishe kwenye hizo percentage 5 zilizobaki ni pamoja na ujenzi wa mfereji huo kwa haraka sana, upeleke maji kule. Lakini tungetamani mwanze pia kuchinja. Lakini mwenyekiti, pamoja na maamuzi hayo, ikitokea mwingine anasema mimi nataka nikachinje huko, wala hakuna shida. Sasa mitambo iko tayari na inachinja. Taratibu zote ni vyema tukawazoesha na hawa huku ndani kuchinja kwa haraka. Ni vyema pia na wenyewe wanaochuna na zile taratibu zote, hata nyie muone ile hatua ya ng'ombe wako anaingia, anapimwa kwanza uzito wa awali, wanachuna, wanaondoa vitu vya ndani na upatikanaji wa vitu vya ndani ni jambo muhimu sana kwa sasa kuliko tukisema tu tunafunga mje hapa tukiwa hatujajipanga hayo. Ni vyema mwenyekiti ukaandaa baadhi ya ng'ombe wao wanakuja huku na Stahiki Meya na mkurugenzi mkaribia hilo, ili training ile iende tukiwa tunafanya uchinjaji wa ng'ombe kidogo kidogo na mbuzi. Kwa mimi siwazuii mwenyekiti, ukiamua kuleta wateja wako wachache waje huku chini, ili tuwazoeshe watendaji hapa, tuzoeshe wale wote walioko humu ndani kusimamia mifugo hiyo. Tunaposema tunahama, tayari wana uzoefu, hiyo itatusaidia sana kuliko tukija kurupusha siku moja stop wote huku, tutakuwa na kero ya ajabu. Bora tuende slowly slowly slowly. Tulikubaliana kuwe na eneo la kushusha ng'ombe. Umesikia kero ya Pugu, nataka tuiondoe kero ya Pugu. Treni ikibeba ng'ombe moja kwa moja wafike kwenye eneo. Tulikubaliana mfanye utafiti, watu hao wanatakiwa kufika eneo hilo, watafutiwe utaratibu wao na pesa yao. Utaratibu huo ni kuwawezesha kupata viwanja, kwa sababu sasa hivi hapa viwanja muwe mmeshapima eneo la kuwaweka hao watu, ili wakitoka hapa wanajua wanaenda wapi, badala ya kuwaondoa tu hapa wanabaki na hela. Hela inakuwa haina thamani kama nyumba yake imebomolea na hana mahali pa kwenda kujenga. Kwa hiyo taratibu ziangaliwe ili tuwe na reli fupi inayokuja hapo kushusha ng'ombe. Ikishashusha ng'ombe wanaingia huko kwa utaratibu kuja hapa kwa ajili ya machinjio. Huo ndio utaratibu mzuri wa mabucha yetu yote. Kwa hiyo hilo lifanyike kwa haraka, kusanya fedha ndani ya jiji aweze kulipa hiyo, alafu tuanze kuwasafisha ili tumpe mtu wa TRC atujengee tawi la reli kama tulivyofanya kule Mlandizi kupeleka reli viwandani. Huu mradi ni mkubwa sana, umetumia bilioni 12. Hata mheshimiwa mbunge na waziri aliposema malipo ya mkandarasi yanaenda kidogo kidogo, tumeshalipa kati ya madai 10 au certificate 10, tumeshalipa certificate 8. Sekta hii ni muhimu, lakini nataka niwasihi, huku ndani nimekuta eneo la kuhifadhia ngozi kutokana na ng'ombe tunawachinja. Ngozi na yenyewe ni pato kubwa sana la mtu mmoja mmoja, lakini pia hata mamlaka inayokusanya ngozi. Ngozi yoyote ile ikichanwa ngozi au ikiwekwa alama huwa inapoteza thamani yake. Hao mbuzi unaokuta huko ndani wana michoro hao kwenye ngozi. Sasa ile michoro inapunguza thamani. Ng'ombe wana majina ya watu, Majaliwa, Juma, Maganga, hiyo haikubaliki. Kwetu waanze kuelimishana huko ili ngozi iwe na thamani nchini, tuondoe hapo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, faida ambazo zitapatikana kutokana na mradi huu inakadiriwa kutoa ajira za vijana na wananchi wengine zaidi ya 3,000. Hizi ni ajira rasmi na ambazo sio rasmi. Inakadiriwa kuongeza mapato ya ndani ya halmashauri Tunakaribia zaidi ya bilioni 3 zinaweza kupatikana kwa mwaka. Kuongeza uzalishaji wa nyama safi na salama kwa mlaji na kupelekea kuboresha afya za mlaji wa nyama. Kupanua wigo wa masoko ya nje na kuongeza fedha za kigeni kwa kuuza nyama na mazao yatokanayo na ngozi ya mbuzi na ng'ombe. Kuongeza thamani ya mazao yatokanayo na ng'ombe na mbuzi hususani kwato na pembe, ngozi kwa bidhaa zitokanazo na ngozi ikiwa ni mabegi, viatu na mikanda.